Okay, numbers. Basi sawa. Tukizidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia Bado Natafuta imezidi kubamba kweli kweli. Lakini nikukumbushe tu kabla sijaendelea, nikwambie kwamba Kelvin pamoja na Madam Selina bado siku chache tu wanaweza kufunga ndoa, yani wakafunga pingu za maisha, kwa sababu Kelvin ameonyesha dalili za wazi kabisa kumpenda Madam Selina, lakini naye Madam Selina alisha fall love, yani alizimia, alikufa ameoza kwa mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin. Sasa kabla sijaendelea, nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno hapo chini lililoandikwa subscribe, lakini pia kuweza kukomenti hapo chini. Neno subscribe imeandikwa hapo chini, lipo upande wako wa kushoto. Ukigusa basi utakuwa unatutia moyo hata sisi ya kuleta kazi back to back, yani kazi juu ya kazi, utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nikukumbushe tu usisahau kuweza kucomment, lakini pia kushare kazi hii. Lakini nipende kutoa pongezi kwa wale ambao mmefunga kwa Rezma, lakini pia ambao mmefunga Ramadhani, muendelee kutuombea sisi. Sasa tamthilia ya Kelvin, yani tamthilia Bado Natafuta, inazidi kubamba, lakini leo tujikumbushe tuna matukio ambayo yamekwenda kupita, kwa sababu bado kazi mpya hatujaweza kuiachia. Nategemea kuiachia kazi hii siku ya kesho, yani Donta TV pamoja na Swahili Top tunategemea tamthilia yetu tuiachie siku ya kesho, kwa sababu masuala ya mwezi huu mtukufu wa Kwaresma pamoja na Ramadhani ni ngumu sana kuandaa kazi kwa sababu wengine wapo kwenye mifungo, baadhi ya timu yetu, lakini timu yetu nyingine haijafunga. Kwa hiyo tunajitahidi tufanye iwezekanavyo, kwa sababu tulijua kwamba kuna kipindi cha Kwaresma, lakini pia kuna kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tuliandaa kazi nyingi sana za kutosha kwa ajili ya kuweza kukuletea mtazamaji wetu mkubwa kabisa wa Donta TV, lakini pia wa Swahili Top. Kwa hiyo tuzidi tu utuvumilie kwa haya mapungufu ambayo tunayo, tunakucheleweshea kazi, hatukupi kazi kwa mafaka, lakini tunaamini hii ndiyo sababu kubwa zaidi, lakini tutakuletea tu tamthilia yetu na mwendelezo wetu pindi tutakapoamua kuweza kukuletea. Lakini hivi karibuni tu nikukumbushe, tunaweza tukaachia tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Bado Natafuta. Lakini tukijikita katika mahusiano ambayo yapo kati ya mtaalamu wa kuitwa Kelvin, lakini pia na mwanadada wa kuitwa Selina. Unaizungumziaje kapo hii kati ya mwanadada wa kuitwa Selina lakini pia na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin? Kwa sababu Kelvin katika watu ambao wamepitia mateso katika tamthilia hii ya Bado Natafuta, basi hauwezi ukamsahau jamaa wa kuitwa Kelvin. Kelvin amepitia mateso makubwa sana, sio tu kwa mwanadada ambaye anaitwa Tina ambaye alikuwa ni mke wake wa zamani, lakini pia tu hata kwa mama mkwe, yani mama yake Tina amemnyanyasa sana Kelvin. Siku zote anasema wahenga, hata kama ukimnyanyasa mtu kiasi gani, Mungu siku zote anamkumbatia, lakini Mungu hawezi kumtesa wala kumtupa mtu wake ambaye amemuumba mwenyewe. Kwa hiyo Kelvin, Mungu bado anampenda Kelvin kwa sababu baada ya mateso yote aliyopitia katika familia ya kina Tina, yani familia ya mamake Tina pamoja na Tina mwenyewe, mateso ambayo amepitia mtaalamu wa kuitwa Kelvin, basi leo amependwa na mama la mama ambaye anafahamika kwa jina la Madam Selina. Madam Selina amempenda mazima kijana wa kuitwa Kelvin. Hata Kelvin naye haamini kupendwa na mwanamama kama huyu hapa ambaye ana maisha yake mazuri wala hana shida yoyote ile, yani pochi limenona. Katika pochi, basi pochi limenona kweli kweli. Sasa Kelvin hajutii wala Kelvin hajilaumu tena kusema kwamba duniani nilikuja kufanya nini. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kitu cha kujifunza ni kwamba kwenye maisha yoyote yale, hata kama unapitia magumu, basi ipo siku utatabasamu. Kwa hiyo tuendelee tu kumwomba Mungu aendelee kukupa neema ili uweze kupata kibali cha kukubalika katika maisha. Omba kibali cha kukubalika. Sasa Kelvin aliomba kibali cha kukubalika na Mwenyezi Mungu akampa kibali cha kukubalika. Ndio maana mwisho siku wadada na wamama wenye pesa wanagongana sana kwa Kelvin. Mwanadada kuitwa Tina alifikiri kwamba pengine Kelvin ndio itakuwa mwisho wake, lakini bado Mungu amempa neema, amezidi kumfunulia maono kadha wa kadha. Sasa Madam Selina amesema kwamba Kelvin, naomba unioe wewe uwe baba, lakini mimi naomba niwe mama. Kelvin imebaki kwake tu, kwa sababu ni sawa na mpira umepewa asisti, wewe ni kuweka tu golini, golini hakuna hata golikipa. Sasa Kelvin kutokana na maumivu ambayo ameyapitia kwa madada kuitwa Tina, ndio maana Kelvin hataki kabisa hawa watu ambao wanaitwa wanawake wenye pesa, hataki kabisa. Anaamini kwamba pengine ni wale wale siku zote. Hata ukiona kwenye maisha ni magumu, basi kila kitu utakifanya kwa ugumu, kwa sababu unajua tu maisha haya nikiyachezea, nikiyafanyia wepesi, basi na mimi nitapoteza muda, nitakuwa mwepesi mwepesi kwenye maisha, mwisho wa siku uzee utanifikia. Sasa Kelvin aliona kabisa wanawake wenye pesa kwake ni tatizo, sasa akaamua kwamba kukaa nao mbali kabisa. Ndio maana ikawa vigumu sana kumkubalia Madam Selina. Sasa ni kipi ambacho kitatokea katika episode zinazokuja? Kevin ataweza kukunjua moyo wake kuweza kumkubalia mama la mama ambaye anafahamika kwa jina la Selina, kwa sababu Selina anaonyesha kabisa ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia anaonyesha ni mwanamke ambaye ana tabia njema na nzuri, tofauti kabisa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Tina mzuri wa sura, lakini matendo ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu kweli kweli. Sasa huyu Madam Selina ataweza kuziba vidonda vya Kelvin, ataweza kuziba pengo ambalo lilibaki kwa mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin, kwa sababu Kelvin bado katika meno yake 32, moja limetoka na 31. Je, Madam Selina ataweza kulirejesha pengo ambalo Kevin amekwenda kuling'oa? Yaani nikisema pengo ni yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina, lile ni pengo. Kwa sababu gani? Katika kinywa ukiona jino inakusumbua, jino inakutesa, basi njia mojawapo ni kuweza kuliondoa. Ndio maana Kevin akabidi tu ni bora aondoke kwenye familia ya kina Tina. Ni bora ubaki na pengo kuliko kubaki na jino ambalo limeoza linakusumbua. Sasa Kelvin ameamua kuondoka. Sasa ndio maana Kelvin kwenye kinywa chake kumebakiwa na pengo, yani jino ambalo halipo kabisa, imebaki fizi tu. Sasa Madam Selina ataweza kumsaidia Kelvin kuweza kuliziba pengo kwa kumpa chakula kilaini ili asiweze kujitonesha ufizi wake, au ataweza kumsaidia Kelvin kuweza kutoka katika wimbi la umaskini na kuendelea mbele kiuchumi. Tuendelee tu kufuatilia tamthilia yetu, mashabiki zetu, lakini pia tunaomba sapoti yenu kubwa sana kuweza kutusapoti, kuweza kuitazama tamthilia zingine ambazo tunakwenda kuzituma, lakini pia kuweza kutusapoti kwa kuweza kushare kazi zetu, lakini pia kuweza kucomment na kuweka alama ya like, lakini bila kusahau kusubscribe, kwa sababu tukiwa na namba kubwa ya watu ambao wametufuata, yaani mashabiki wetu ambao wameweza kusubscribe, basi tunaweza tukapata kazi zetu kila siku. Hata pia sisi tunapata moyo mkubwa sana wa kuweza kuandaa kazi. Mimi ni Classic the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.